Ukitupatia nguvu ututie hawa watu katika mikono yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko nasikia mtu mmoja ambaye yuko upande huu.
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vizito, lakini aliomba ya kwamba Mungu ukinisaidia nitoke mwa hivi yenye niko navyo, Baba, nitaingia kanisani na nitakutumikia.
Manaziri zinakuwa maproblem. Sasa ukiwa maproblem sasa ile problem haitaisha. Ndio maana Mungu akusaidie. Usikuwe naingia wakati uko katika Bwana Yesu asifiwe.
shida. Usikuwe nasema vyenye hautafanyaka. Ana alisema ya kwamba Baba, ukinipa mtoto,
Bwana Yesu asifiwe, nitamtoa na atakutumikia.
Kuna ile madimansio yenye mwenzenu alifanya vitu, alimwambia Baba, ukinisaidia, ukinigusa nitakuwa wako.
Lakini shida ushaomba karibu ya mtu wako unalomba nini? Haleluya. Wa baba wanakumbuka tulikuwa na mtu mwa maombi, alianza maombi usiku mzima kwa sababu nipatie mchumba, nipatie mchumba, nipatie mchumba, mpaka tulimaliza maombi yote kwa cheka sasa, tu mchumba tu mchumba. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ile wakati shida ambayo tuko nayo, ile shida haiko yaseme ni watu ndio wametuchokoza. Shida ambayo tuko nayo haiko kusema probleme inatokea kwa watu, lakini katika maisha yetu ya Ukristo kuna vitu ambayo tumesema, kuna ile manaziri ambayo tumesema.
Baba, ukitusaidia sio kisi unazoea kuomba, unasema Baba,
hii kipindi ambayo niko napita ndani, Baba ukinisaidia nitoke katika hii kipindi, mimi ndio nakuwa kukiti ya kwanza, niko na kutumikia kila hitaji ambao itasemekaka mkanisa lako, mimi ndio naipata.
Warumi sura ya 4 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema hata kama Abrahamu ni baba yetu kupitia imani,
hana ya kujitapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele za nani?
Hata kama mbingu imefungua mlango ikakupitisha na wewe ikakufanya mwanaume muukavu, hauna vya kujitapa mbele za Mungu.
Wakati Mungu anafungula mlango, wakati Mungu anakubariki, unakuwa nadhania mwenye Mungu ayapita kwake yeye hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli wakasema, sasa na huyu Mungu
manake alituleta katika hii hali ambayo alikuwa anasema ni ya ukombozi, manake alituleta katika hii mazingira ambayo alikuwa anasema ni ya matumaini, lakini njaa inaanza tukamata.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakaanza kuleta demokrasi kwenye kwake demokrasi. Bwana Yesu asifiwe.
Wakaanza kumnunukia Mungu, wakaanza kusema ya kwamba kwa nini Baba alituacha tutoke Misri ili tuwe tukufie hapa.
Kuna mtu iko katika mazingira ama iko katika njia panda, iko nadhania ya kwamba
kuingia tu mkanisa ndio problemu zake zinaisha. Iko nadhania ya kwamba kuingia katika wokovu na ndio problemu zake zinaisha. Ni miaka ameingia katika wokovu, lakini kuna vile vitu ambao vya Misri na vile ambao ni vya jangwani, na kuna ile tabia ambao ameshindwa kuacha, lakini ameingia katika hali.
Unajua makanisa tunajuaka na bahati mbaya, tunapenda tufundishe watu njia tano za kubarikiwa, njia sita za kukamata uingie katika maombi, Mungu asikie maombi yako.
Njia saba ndio watu wanapenda,
lakini tunashindwa kufundisha watu juu ya sira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna ile wakati mambo ambayo uko napitia saizi, kuna ile wakati vitu vyenye uko napitia ni wewe ndio ulienda chokoza Mungu, hakukulomba kitu chochote, ni wewe ndio ulienda mchokoza katika kiti chake cha enzi, unaanza Ambia Baba, ukinitengeneza tu, Baba ukiniokoa, mimi nitafanya hivi. Na wakati Baba amekuokoa,
Unaanza zania kwamba ni kawaida, na vyenyewe unapitia ni Mungu ndio yuko anakupiga yeye peke. Ndio maana mtu anasema sema mtu uko na mkoshi hata mtoto ya senge iza kuharibishia mtu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna yale ambayo umesema kwa ajili ya mbingu, kuna yale ambayo umesema wakati ulikuwa jangwani, kuna yale ambayo umesema ya kwamba Baba, hata kama nikiingia katika hali nipite katika bonde ya uvuli na mauti, nitasema ya kwamba wewe ni Baba. Lakini hauanza bonde,
Lakini ukasema sasa Mungu iko saa ni juu.